Yes, hello hello guys, once again Mark Mr International. Kama kawaida tunasema Mr Subscribe stroke subscribe. Leo ni another day, tumefika kwa uwepo wa Mungu, tunashukuru ametuamsha siku ya leo, kwa sababu kuna watu wengi hawajamanage kuona siku ya leo. Kwa afya na uwezo na uwepo wa Mungu ndio imetuwezesha kuona siku ya leo, na natumai pia nyinyi watazamaji ambao mko hapo leo mmepata siku nyingine ambayo ni baraka kubwa kuzidi hata baraka zingine, kufungua tu macho na kutizama siku ya leo. Natumai mko salama, tunamshukuru Mungu. Ingawaje leo pia tumeanza safari nyingine ambayo jana mliona whatever that happened. Tumejaribu na ile mwili, we've tried to talk to the body, the spirit, ijaribu kutueleza jina, ijaribu kutueleza namba ya simu nini, lakini we don't understand whatever that is going on. We've been asking the questions sana, lakini we just don't understand whatever is going on. Lakini in a short period of time tutapambana kama vile tunavyopambananga na tutaweza kufanya nini, tutaweza kufaulu. Kabla sijaendelea zaidi, wacha pia John akasema mawili matatu.
Yeah, hello beautiful people, hello family. Thank you again for coming here. To the returning subscribers, welcome back. To the new subscribers, welcome. And to those who have been here, welcome again. So vile amesema, it's a new day na unafaa kushukuru Mungu that you are alive and we thank God that we are already here. Kama kawaida tunaendelea na the mission yenye tulipatiwa, although it seems easy but it is tough. It is tough na itabidi tumeng'ang'ana nayo, but all in all tutamaliza, si ndio?
Yeah.
Whatever come may. Today actually I'm not feeling well. Let me just say I'm not feeling well totally, but niko hapa kwa sababu ya another person's life and another person's well-being. So you can see that we are committed to risk it na to make sure that everything is going to be okay, si ndio? So leo, jana muliona vitu zilifanyika, hata sisi tumewekwa into that situation, tunaelewa, lakini sasa itabidi tu tumeflow nayo vile iko, itabidi tumeenda nayo vile iko, si ndio?
Yeah.
Mwili mara mwili nasema nasikia baridi, mara nasikia mimi vitu zingine hata mimi saa ingine nashangaa kuelewa. All in all, vile tumesema, lazima tu tuendelee. We have to find those children of the lady, tuone how we can help them to go to the mother na hizo vitu zote, to find the mother so that there are people wajue penye yako. But remember, we must follow instructions. We first have to make sure we find the killer before we tuonyeshane whatever it is, before we take the body to the family, yeah? Yeah.
Exactly, yeah, we have to find the killer ndio tuweze ku proceed to the next yenye tunafaa kufanya, ambayo pia we've tried to get in touch na mama yake, lakini zimeambulia patupu, kwa sababu we talking to the spirit, najaribu kuieleza mama ako wapi, anasema mama ako Nairobi, watoto wanateseka kwa mkono wa mama wa kambo.
Na Nairobi ni kubwa.
Na Nairobi pia ni kubwa, unaona.
Nakuru Ni kubwa.
Nakuru pia ni kubwa. Like we are not getting the exact information that we need, unaona. So watoto wanasema watoto wanateseka kwa mkono wa mama Kambo. Mama Kambo ameenda pale, ameagiza walimu watandike watoto, watoto Wasipewe chakula, na inanishangaza sana that ati hadi mwalimu anaweza kubali kitu kama hiyo, unaona.
Chakula.
So watoto wadogo wanashinda na njaa, unaona. Wakirudi kwa nyumba pia the same same thing ina happen, unaona, wananyimwa chakula, yani kuna mateso yenye inaendelea. We don't know exactly what is happening to the matter as to why it led to her being killed, unaona. But all in all, najua with the time as we move tutapata kuelewa mambo ni polepole and God leading us, we know we will reach to the bone of, inasemanga bone of contention of the matter, unaona.
Yaani unajua English siku hizi.
Mimi ni yule hatari bana, unaona?
Wewe ulisomea wapi? Bone of sijaisikia.
Contention. Unajua kwanza sifai kukukaribia kwa sababu sijui hii ni flu ile ya China ama ni nini. Imekushika mapafu, magoti zako hazina nguvu, hali yako yani inazorota. Lakini pia tunasema utakuwa sawa. Hiyo ni homa ulipata kwa sababu unakula maice mingi, unaona, sijui ni kuwaza mingi ama ni nini.
Sasa tunakula ice wapi?
Yaani unakuwa na homa kali mpaka unakuwa mweupe na ndevu tatu. So guys, as we are here, tunazidi kupambana na we must proceed mahali tuliwachia, si ndio? So DCI ako ndio alikuwa anakuja ama Walikuwa wanakuja wako nyuma yetu so that we may proceed. Ingawaje yeye aliona mambo mengi jana, lakini atazoea tu. No, atazoea.
Itabidi azoee. Hata sisi tunazoea, tushaanza kuzoea.
Yeah.
So itabidi azoee. Mimi nilimwambia hapa hakuna kuondokea, ashajiingiza kwa mix.
Ukishaingia umeingia. So mimi sijui kama usiku alilala ama namna gani. Unaona? So they are coming.
Hii forest alituambia alizunguka mara tatu kutafuta njia.
Tunachokuwa jamani.
Ako kwa mix. Hata wewe mko kwa mix. Haya.
Ako ndakala. So should we proceed?
Twende.
Twende ndio nini, najua wanajua penye tuko.
Acha itamleta.
Oh, yeah.
Si nilimrudisha jana.
Itamleta tu venye tu alinini jana.
Hata leo itamrudisha.
Yeah. Itamleta tu.
Na hapa
Hapo unapita,
hapo unaweza jipata kwa ile mtaro huko chini.
yeah.
Acha nijishikilie.
Hapo inakuanga ni noma.
Sina hiyo nguvu yote.
Tuendelee, director, enda pole pole. Tu hapo it is very risky. Hapa ina slide. Ina slide sana. Ndio tuelekee hapo.
Kama ni nini?
Chunga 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 chunga. Harufu naye yenye iko huku ni harufu hiyo, mwili inaoza hapa. Panacheza. Na harufu yake inaongezekana tu daily.
Na.
Yeah.
Hebu kuja.
Ai! Hebu ngoja.
Huko.
Kuna nini?
Kuja.
Kuna nini?
Hebu angalia. Hii kwa vile tuliacha jana kule.
Imesonga.
Si hata kusonga. Mbona inakaa ni kaa kuna kitu imetempa na ama kuna wanyama huku ndani.
Sasa unajua hii ni msitu.
Lakini ingekuwa ni mnyama angeshamkula.
Angeshafungua hizi vitu amemkula, unaona? Which means hiyo sio mnyama.
Ama DCI alirudi huku.
Sielewi.
Unajua anaweza rudi huku hata anajaribu kuongelesha hii maiti. Unajua
Labda aone kama hiyo kitu ni ya kweli. Mambo inafanyika hii dunia, mambo ya kiajabu.
nani anaweza kuwa aliguza hii kitu bwana?
Juu unaona hata hii nini? Unaona hii matawi sasa sijui ni kukatika ama ilikatika ikaanguka.
Ndio maana matawi huku zinaozaoza. Ukikuja unapata imekata. Na sijui mbona sikujiuliza hiyo swali jana.
Na sasa ati spirit inasema inataka maji. Sasa inalishwa aje maji?
Unajua hiyo kitu hatujaiguza.
Inalishwa maji aje? Like kama kuna mtu anaweza kuwa anajua, si ndio? Kwa comment section pia anaweza tueleza, si ndio? Venye analishwa maji.
Mtu ana
Si maybe kama kuna mtu anaweza jua vile, ama inashikwa hivi kama mtoto tunaimwagia maji kwa mdomo hivi.
unajua hii ndo akili peke yako uko nayo tu.
Si ni hii tu, kwani kuna kuanga na zingine?
Hii tu.
Hii tu bana. Sasa
Naona ukiniambukiza hii akili yako na.
bana, si mimi natoa tu kitu ya jambo la kusema. Tunaweza
Jambo la kusema unapatia maiti maji na kunywa ikipeleka wapi?
labda hata kama imeng'olewa matumbo, si ndio?
Utajua aje hata kama ilikuwa inaitisha maji ya uzima.
Mimi sijui, lakini hata bora maji imepita kwa throat, hata kama inamwagika huku kama ya car wash, haina shida. Si bora maji imepita tu imekuwa satisfied. Unaona? Na hii harufu inazidi.
Mimi sisikia harufu, unasikia harufu?
Mimi naisikia. Wewe unajua kuna homa ingine nzito ni kama umewekewa 9 by 9 kwa mapua zote mbili.
9 by 9 ni nini?
Si mawe.
Mawe ni nini?
Na leo haongei.
Mawe.
Madam,
Wewe unataka ongea alafu anze tena kutupatia zile kazi zake zenye hatuwezi.
si nataka kusikia labda ako na jambo mpya ndio tumuulize kama anaweza kuwa anajua mawili matatu.
Mumerudi?
Sasa ona umemwamsha.
Si labda alikuwa analala. Yeah, tumerudi madam.
Umemwamusha, alikuwa analala. Alikuwa analala, ona alikuwa analala.
Si labda alikuwa analala, alikuwa anapumzika Johnte. Hey.
Nimewaona mkikuja.
Umetuona? Eh.
Mmekuja kunisaidia leo.
Si unajua obviously tuko hapa juu yako, si ati nini.
Ni sawa.
Madam, si tuko na swali. Sasa unatuambia mama yako ako Nairobi. Nairobi wapi? Utaki tukupatia jina yako, utaki tukupatia jina yake, utaki kutupatia penye yako, utaki kutupatia namba yake, utaki kutupatia anything.
Jamani.
Utaki kutupatia penye Nakuru iko, utaki kutupatia penye Nakuru watoto wako wako, utaki kutupatia jina ya bwana yako, utaki kutupatia jina ya mke mwenza wako, jina ya watoto wako, jina ya shule ya watoto wako, jina ya mwalimu.
Kwani hizo ni maswali ngapi unakuuliza? Mpaka anachoka kichwa.
Sasa
Ningewapatia lakini wameniziba mdomo, siwezi sema hizo.
Umeziba mdomo na unaongea. Si ni kuongea unaongea.
Hatumezibwa mdomo.
Hizo mambo siwezi sema, nikijaribu kusema haitoki.
Kwani shida inaweza kuwa ni gani?
Watu amezibwa mdomo na anaongea na sisi.
Umezibwa mdomo aje na unaongea tu vizuri.
Siwezi wapea details zote.
Hii ni maajabu. Hii ni maajabu. Yaani usipo staajabu ya Musa, utastaajabu ya wanene. Utastaajabu ya wanene. Kama hey, je.
Wanene ni nani?
Sasa umesema mdomo imefungwa na unaongea juu tulikuwa nataka information mbili tatu ndio tuweze kujua.
Mimi nilikuwa nataka mtu mnisaidie. Siwezi waambia kitu zaidi ya hapo.
Oh, kuna sababu huwezi tuambia zaidi ya hapo ama ni kufungwa, umefungwa huwezi nena hiyo ndio tuweze kujua venye tutafika huko.
Siwezi waambia jina, siwezi waambia namba. Nikijaribu kusema haitoki.
Huwezi tuambia jina ya watoto wako.
Inakataa kutoka. Ningewaambia kitambo.
Lakini madam, kuna kitu nilifunzwa.
Shika hapa niangalie.
Kuna kitu inaitwa loophole, eh? Huwezi tuambia jina ya watoto wako, lakini unaweza tuambia something kuhusiana na watoto wako.
Watoto wangu wanateseka. Hiyo tu, mwende muwasaidie.
Tuambie basi jina ya shule,
Haitoki,
jina ya mwalimu.
haitoki.
Mayo ubro nega ka bwana, ka tu ubro nega anaora. Madam, na kwenyu ni wapi?
Ningewaambia hizo details zote hazitoki.
Ushago.
Nimesema siwezi waambia details, siwezi toa.
Koro wadhi konyi nang'o bwana?
Ukosefu huko. Ukosefu. Tungeweza jua ingekuwa rahisi. Tena ulisema mamako hata juu umeaga.
Watu wote hawajui kama nimekufa.
Wanajua tu umepotea.
Wananitafuta.
Hapa mambo ni imechemuka. Johnte. Mimi nakwambia hapa mambo imechemuka. Uko na juu unaona angekuwa anaweza kutuambia. Ama tuombe tuone kama inaweza fungua.
Tuombe.
Eh?
Tuombe juu sasa kaa ile loophole pia zimezibwa, haezi tuambia hata rafiki ya mtoto wake ama
Imezibwa spiritually ama uchawili ama nini?
Huyo mama ako na madawa, ameniziba mdomo, siwezi waambia kila kitu.
what's the difference? Mama mgani?
Huyu ni mama mgani tena?
Huyo mwenye alitumana wanimalize.
Eh.
Unasikia hii maneno Johnte? Hii ni maneno, usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya wanene.
Mark, hizo nini unasema? Wewe ushaisikia kitu kaa hiyo mahali?
Usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya wanene.
Ustaajabu ya wanene ni wanene ni nani?
Kwani ama inasemangu aje? Kwani inasemangu aje hiyo?
Wanene ni nani?
Si wanene, watu wanono.
Si.
Sasa nakuwa na msemo kalikali.
Hii tu ndo akili umesema uko nayo hii.
Sasa ndio nakuanga nayo, kwani kuna ingine? Si naona najaribu ku yaani 2025 mambo ya maajabu haya. Nimekutana nayo lakini sasa hii ni hata nyingine mimi sielewi. Na remember wako wengi huku, si ati ni mtu mchache. Si ulisema ati mko wengi?
Wametupwa wengi sana huko chini.
Sikia. Kumaanisha we are not dealing with one. We have a lot.
Sasa tutawatoa wapi?
Eh?
Si yuko, si yuko, si yuko, si yuko.
Unaona? Unaona? Nimejua. Nimejua. Mbona nimekuja bado mnaongea nayo?
Afande, na si ulikuwa tu huko tumekwambia ukuje.
Nimekuja, mbona nyinyi mnaongea nayo?
Si kwani tunafaa kuongea nini?
Hmm?
Si tunapata information.
Na hii inaoma, we kauka.
Wewe afande, mimi nilikwambia ukitaka kitu unakuja.
Enda pale.
Na wewe usinikaribie na hiyo homa yako.
We nyamaza. Enda huko bwana. Simama, simama. Chap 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 chap, kaa chini. Simama hapa. Niambieni. Mimi Sijalala. Kukula sikuli. Naona mwili.
Eh? Ni ukweli unaiona hapana?
Mimi hii ni nini? Mimi sijai kuwa na kesi kama hii. Eh? Hii ni kesi gani?
Kama wewe ulisema una deal na mwili afande, kama unaangalia. Kama unataka kuniambia hizo vitu hujai kutana na Nasikianga zinaamuka.
Mimi sijawahi ona. Inaamuka wapi? Inaamuka inapigwa panga inarudi pale ilitoka.
Na basi sasa si hii ifai kukushtua kama
Mimi sijaona kama hii. Hii ni maajabu. Hii ni maajabu.
Sasa afande, mimi niko na
Wewe mbona gusagusa mapua?
Niko na swali moja. Wewe umekimbia hivyo mbio umekuja umenishtua karibu nikufe na hata taka. Si ungekuja tu pole pole.
Sasa mimi siwezi kuja polepole. Naogopa jana nilinyoroshwa. So nimekuja na crew. Nataka leo wafike pia hawa hapa.
Sasa crew ni ya nini? Na hii kitu ilikuwa tu tufanye tu pole pole. Na tulikwambia hao wengine wawache huko.
Hii kitu leo
Sisi kwanza sisi tulienda na wewe tukakupeleka hadi nje ya hii forest.
Leo hakuna mambo mengi. Leo mtasema ukweli.
Tukakwambia uende nyumbani. Sasa tutasema ukweli gani?
Leo lazima mseme ukweli. Eh? Hii ni mambo gani? Jana nimetoka hapa, si ndio? Leo narudi napata mnaongea nayo. Leo imesema nini?
Hata haijaongea.
Ni sisi tulikuwa tunaongelesha leo.
Mnaongelesha aji?
Sasa si tunaiambia ituambie vile tunataka itusaidie.
Mnaambia maiti waambie venye itawasaidia. Si muombe.
Sasa kwani afande pia kama unajua tunafaa kuomba, si basi wacha tuombe.
Muombe. Mimi hii mambo sitaki.
Sasa uache tuombe.
Sijakula, nalala, naona. Nalala, naona. Eh? Sijalala bana.
Sasa si mimi nilikwambia uko kwa mix.
We crew.
Sasa ukijaribu kuenda utarudi.
Sasa crew ni ya nini?
We crew.
Crew ni ya nini?
Iko pande gani bana?
Niko pande ya juu.
Hebu tafuta, unaona, fuata sauti, fuata sauti.
Sawa.
Eh?
I can hear your sound clearly.
Eh, kuja bana, fuata sauti.
Ah ah, tuko sawa. Tuko sawa.
We chunga tu huko.
Tuko sawa.
Kuja bana. Eh? Nyinyi mniambie mwili inafanya nini? Inaongea.
Crew usikuje huku, kaa tu huko.
Afande, sisi tulikwambia ukiingia uko kwa mix. Kwanza jana tulikupeleka home na amekurudisha. Si ni wewe ulirudi peke yako?
Hii kitu imenitoa, mimi sijui hata nimekuja aje. Imenivuta tu.
Hata si tumevu. Mimi hapa mimi ya.
Sasa nirudishe hii kitu ndani kwanza.
Mimi hata mimi vitu zingine mimi siwezi elewa, siwezi eleza. Sisi pia hatujui.
Jana sijui nikuwe na macho sijui ya ndani.
Eh?
Wewe unavuta vuta mapua aje?
Ni homa.
Oh my God, hizi ni nini?
Alafu unasikia inanuka.
Eh? Si niliwaambia kitu inanuka, mnaongelesha kitu inanuka. Eh? Hii inafaa itolewe tujue imewambia mamake ako wapi. Muiulize kama nyinyi mnaongea na mnauliza.
Afande, rafiki yako ameanguka.
Wewe abadi grow.
Ameanguka, aende umchukue, ameanguka, ameumia.
Atafuata sauti. Hebu ngoja, hebu angalia hapo kidogo. Mniambie. Mwili inaongea. Mwili inataka maji.
Si nataka maji kunywa kwa sababu
Mumeipea maji. Wewe ushaona maiti ikikunywa maji?
Sisi zinapeangwa afande.
Wapi wapi?
Wewe hujaona hata mwili inakataa kuenda kwa nyumba. Kuenda kuzikwa.
Hii mnafuata roho inasimama. Sasa leo nawaona sana.
Afande, ngoja ngoja. Hakuna haja uite watu wengi. Hii ni mambo ilikuwa tuifanye kwa utaratibu. Unaona?
Taratibu gani? Taratibu gani? Na maiti kitu inanuka inasema mtoto sijui Nakuru, sijui mama Nairobi, sijui nani simuulize basi.
Tulikuwa tunajaribu ukakuja mbio mbio uka
Mbio
Lazima nikuje mbio juu nimesikia mkiongelesha. Hata mimi leo nione kama nikikuja mbio nitaingia. Na hiyo mambo mimi sitaki.
Sa afande tufanye sasa uiulize.
Turuhusu.
Ni
Turuhusu tuseme jambo kwake ndio tusikie inasema.
Maybe si haitaki kutujibu, maybe jueni afande itakujibu.
Inajibu na uijibu nani?
Si wewe ndio inakuuliza ikuulize swali mbili tatu. Maybe wewe unaweza kuwa uko na kitu inaweza saidia.
Mimi jana inasema inajua watu wetu. Sasa hii itajua hadi pale na kulanga hongo.
Sasa hongo.
Sasa afande, hongo sasa ni kitu ya kuogopa.
Alafu nikishikwa
Na nani?
Sita, hii najua siri, inaweza peleka siri huko.
Kwa hivyo ushajishuku.
Hapana, sikulangi hongo lakini inaweza sema tu by mistake.
Ushajiuza, ushasema unajua penye unakulanga.
Wacha basi, wacha tuulize mawili matatu basi.
Hebu uliza mnia, hebu kwanza iulize. Hebu uliza venye mnaulizanga.
Hatujui hata jina yake. Madam, ulikataa hata kutuambia jina yako, hata saa hatujui tunakuongelesha aje. Tunataka tu kujua ni nini unaweza tupatia kutusaidia kusaidia familia yako jamani.
Si niliwaambia mwende Nakuru, familia iko Nakuru yote.
Nakuru upande gani?
Kwani nyinyi mnasikia aje?
Hapana usikii.
Mimi nasikia nini?
Nakuru Sasa Junction.
Nini?
Unajua Nakuru Junction. Hapana, unajua Nakuru Junction.
Nakuru yote najua.
Alafu after Nakuru Junction
Iko karibu na shule.
Shule.
Si muongee bana.
Anasema
Oh, ndio hiyo, ndio hiyo basi. Sasa
Leo, ai ai Mkubwa.
pia wewe. Eh,
Kwani umeamua tena kuwa unaua tu hadharani?
Sijaua hadharani.
Na sasa huyu ni nani tena amelala? Gaya ni hawa tena.
Ni hawa.
Ni hawa.
Ni
Hawa waweke chini.
Kwani afande tulikuokoa tena unataka kutugeuzia?
Tebu mpige magoti.
Unaambia mkubwa weke chini ama wewe ndio unapomwambia weke chini? Hii maneno mimi sitaki, hapana.
Mkubwa ona.
Kwanza number one, hii vitu mbili
Fanya aje? Mkubwa.
Na sisi tulikuokoa wewe.
anaongea na maiti.
Sasa nakwambia hawa watu wali ile siku nilikuwa nakwambia kuna vitu zilinishika.
Huyu jamaa tulimuokoa. Na ndio maana
Tebu wewe, tebu gusa.
Nani? Mimi mwili niguse kwa nini?
Mkubwa gusa mwili kwanza.
Niguse mwili inaongea na watu.
Si uguse kwanza mwili ndio tujue ni kitu gani kwanza, alafu ndio mimi nikutakie nikichukua mpaka.
Jana? Waachana na mambo. Jana nagusa mwili, alafu hao wanasema mwili nataka maji.
Ah ah bana, hawa watu wangetoa kitu kidogo. Kwani wana mkubwa na arrest hawa watu mkubwa. Oh,
Yaani afande tulikunini?
Ndio arrest nini? Sikia hawa tulia kwa tulia kwanza.
Wewe songa mbali. Mimi mambo hii maana hii hawa watu
Nilikuja nilikwambia kwa station kuna vitu niliona kwambia watu waliniteka hawa waliniteka nyara. Nikikwambia kuna ile poti iliwe natembea, unasema nimevuta bangi, nimepita kwa mama Nyagonje.
Wewe unajua unapitanga unakunywa hizo vitu ukienda kuchukua 50 50.
Mama Nyagonje, hiyo siku mambo ya kukunywa pombe liliacha.
Hapana, hii maneno wewe pia na hawa ni kama nyinyi mnafanya kazi pamoja.
Hapana. Sasa nikwambia afisa, hii msitu.
Wewe utaona hadi nyungu inatembea.
Sasa mimi nakwambia pale niliona mambo ikuwa halisi. Yaani pale hata mimi nakwambia tabu gusa mwili alafu usikie.
Bwana wewe.